Hatimaye Diamond Platnumz amevunja ukimya wake kuelezea kile ambacho kimemfanya awe kimya hivi karibuni, lakini vile vile kuna povu ndani yake kwa kiasi fulani katika kile ambacho amekiandika hapa. So kupitia Insta story ameanza kwa kuandika hivi: Julai ni mwezi wa kuzaliwa kwa mama yangu, na kuanzia mwezi huo itaanza rasmi mvua ya mawe zangu, kolabo za nje na za ndani, na nitahudumu hapo kwa namba 1 on trend kuanzia Julai 2023 hadi Januari 2024. Nitampisha msanii wangu mpya Wasafi na ninao heshimiana nao. Alafu wakati naanza movement za kutoka nje ya East Africa, wengi mlichelewa kunielewa na mkaanza kusema oh, nimeishiwa utunzi, oh, unaimba ujinga na kashfa kibao. Mkaanza kuwapa vichwa wasanii wasio level yangu washindane nami. Kuja kushtuka na waletea matuzo ya kimataifa na kujaza viwanja kwenye mataifa ambayo mlizoea kuyasoma kwenye geography, huku wasanii wenu wakiwa wanasubiri matamasha ya radio. Hivyo kama mlivyokaa kwa kutulia wakati natega mabomu yangu ya kutoka nje ya East Africa, naomba pia mkae kwa kutulia vivyo hivyo mnapoanza mashambulizi yangu. Sitaki maoni wala ushauri ushuzi, ushauri pelekeni Angaza. Kwa washauri wazuri, wakati nilivyokuwa kimya nikidili na media, mngewashauri hao wasanii wenu mnaonishindanisha ili wayafanye hata robo ya nilichokuwa nikikifanya kwenye matuzo, majukwaa, kupunguza hizi dharau za wa Nigeria leo. Lakini wote viliwashinda, hasa wanaume tunaoyaweza. Tunapoanza tunaomba mtulize K. Na pia mashambulizi haimaanishi eti ndio kupuuza kabisa kufanya ngoma na rafiki zangu tokea Tanzania ama East Africa. Nazo zina umuhimu wake kwa Waswahili wenzangu, especially msimu kama huu wa Wasafi Festival unavyokuja. Hivyo tegemeeni pia kumwagika nyingi tu za kutosha. Matter of fact, naweza hata zianzisha. Hicho ndicho ambacho Diamond Platnumz amekiongea kwa ukubwa kabisa. Vitu vingi sana kaviongea hapo, kuanzia jinsi ambavyo yeye amekuwa ni tuseme ni pioneer wa hizi haso za kutoboa nje ya kimataifa na vitu kama hivyo, kwa kufanya muziki wa tofauti na ule ambao ulikuwa umezoeleka. Katika mkusanyiko wa hiki ambacho atakianzisha mwezi Julai, katika mwezi ambao ni muhimu sana kwake kwa sababu ni mwezi ambao mama yake amezaliwa. So mvua ya mawe itaanza kutoka kwa nyimbo zake mwenyewe binafsi, kolabo zake pamoja na kolabo za ndani. Na ametoa onyo hapa kwamba akishaanza kuzitoa hizi ngoma basi ataendelea kukaa katika trending kuanzia mwezi huo Julai mpaka mwakani 2024. Na atakachokifanya labda kuwahurumia ni kwamba atampisha msanii wake mpya ambaye atamtambulisha na wasanii wa Wasafi akina Zuchu, Mbosso, Lavalava na wengine ambao wanaheshimiana nao. Lakini wale ambao ndio hivyo amekuwa akishindanishwa nao, basi utasoma tu namba. Katika ukurasa wa pili ameelezea kuhusiana na jinsi ambavyo wakati ameanza zile movement za kupeleka muziki nje ya boda, watu wakaanza kumwambia kwamba well, ameishiwa utunzi, amekuwa ni mtu wa kuungaunga, anaimba upuuzi tu. Lakini sasa kwa hicho ambacho alikifanya ndicho ambacho kilimfanya apate awards nyingi sana, zikiwemo za MTV pamoja na zingine kubwa kubwa ambazo mpaka leo hii Diamond Platnumz moja kati ya wasanii ambao kutoka hapa East Africa wenye tuzo nyingi kubwa na zenye mafanikio makubwa sana. Lakini vile vile kile ambacho naona ambacho amekuwa akipendi ni kuona kwamba kufananishwa na wasanii ambao yeye anaona kama vile hawako naye level moja. Hicho ni kitu ambacho nadhani hakifagilii, kuona kwamba anafananishwa na wasanii ambao hawajaweza kufanya kile ambacho yeye amekuwa akikifanya siku zote. Hapa katika ukurasa wa 3 anaelezea kwamba kipindi ambacho anatega mabomu watu walikuwa wametulia. Sasa anaomba vile vile wakae kwa kutulia wakati atakapoanza mashambulizi hayo. Lakini ameonya vile vile kwamba hataki ushauri wa mtu yoyote, hataki maoni ya mtu yoyote. Wale ambao wana maoni basi wayapeleke Angaza. Lakini kingine kwamba kama hao ni washauri wazuri, basi walitakiwa kudeal na wasanii hawa ambao hawafanyi vizuri, ambao yeye anaona kama sio kushindana nao, wakati ana deal na masuala ya media na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kipindi ambacho watu walitakiwa washauri hawa wasanii wengine ambao ndo hivyo hawajafanya hata robo ya kile ambacho yeye amefanikiwa kukifanya, na hasa hizi comparison ambayo tumekuwa tukiona ikiwepo kati ya wasanii wa Nigeria na wasanii wa Afrika na hata wa Tanzania, ni kitu ambacho yeye kama leader wa Tanzania katika kimataifa Pengine ni kitu ambacho kimekuwa kikimpa wakati mgumu na kikimkera kwamba hizi dharau hizi za wa Nigeria ambazo zimekuwa ni nyingi sana, kwa maana ya kwamba hawa jamaa wamekuwa wakubwa, kina Davido, kina Wizkid, kina Burna Boy wamefika mbali. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho pengine wasanii ambao wamekuwa wakishindanisha naye walitakiwa wapewe ushauri zaidi wa kuweza pengine kujenga nguvu zaidi kutoka East Africa na Tanzania kuweza kushindana na power hii ya wa Nigeria walionayo, na kwamba hiki ni kitu ambacho wote kimewashinda, na kwamba yeye kama mwanaume sasa akianza kuachia mashambulizi watu watulize K. Na mwisho amemalizia kwa kueleza kwamba bado ataendelea kuwa nyumbani kufanya muziki kwa ajili ya Waswahili wenzake kama ambavyo anawaelezea. Hivyo ni vitu ambavyo vitarajiwe kuja kutoka kwake, kwa maana ngoma kama zile za Yatapita, Zuena, unajua zile typical Bongo Flavors zitaendelea kuwepo, lakini wakati huo vile vile amefocus mbele zaidi kwa ajili ya kushindana na heavyweights wenzake kule. Nilichokiona ni kwamba amedhamiria sasa kurudisha ile nguvu tena. Nadhani kiukweli katika hiki kipindi ujio wake pengine utakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu kama ni kejeli ameziona sana, jinsi ambavyo vile vile watu wamekuwa wakimweka katika mizani na wasanii kama kina Burna Boy ambao sasa hivi unaona mambo ambayo anayafanya, akina Wizkid na vitu kama hivyo. Kwa hiki ambacho amekiandaa, pengine atakuwa ameweka focus kubwa zaidi sasa kuongeza nguvu. Labda tujiandae kumuona Diamond katika mtazamo ambao hatujawahi kabisa kumuona, kwa hizi hasira ambazo amezielezea katika post yake ya Insta story. Nataka nione maoni kutoka kwa watu mbalimbali katika sehemu ambazo hizi chat zake zimepostiwa. Well, sasa nimeenda kwenye page ya Wasafi TV, umeweka hizi posti zake, nisome baadhi ya comments. Kwa mfano huyu anasema maneno ni mengi afu hujui kuyafanyia kazi. Ushatugeuza mashabiki wa Kitanzania madrama, angali mziki tunaona ushakushinda. Bora uwe mfugaji wa kuku wa kisasa, sio wabongo kweli tutakupa support, ila ujijue kabisa wewe sio level za all time African artist the giant Burna Boy. Huna baya bosi, huyu kaandika hivyo. Apumzike tu, mziki ushamshinda, amekuwa na maneno mengi hovyo kabisa. Vijana sasa hivi wanaachia kazi ya ongei haya. Humuoni Mario akitoa porojo za ovyo, yeye ni muziki ndio unaongea kwake. Diamond sasa hivi haogopeshi watu, amekuwa kawaida sana. Tena huenda anaogopa hata kutoa nyimbo kuhofia kama utaenda au la. Kiufupi muziki umemshinda, aache maneno afanye muziki. Binafsi nilikuwa shabiki yake kindakindaki, lakini uongo uongo huu unamshusha na hawezi jiita namba moja kwa sasa. Mwingine anasema when speaks hap, yao yao kesho na yeye atasema na albamu yake. Tatizo mdomo mwingi alafu ngoma zinatoka ni kama unachezaje kamata kamata na gidigidi. Simba kashasema mjiandae kina Jinako, kolabo yenu na Mondi vipi itatoka au helikopta bado? Kaweka emoji ya kucheka. Ngoma zipo, ataweza kumfunika Chino? Jamaa akiongeaga tu utaona Alikiba Harmonize wametoa nyimbo, hata kama walikuwa hawana mpango wa kutoa nyimbo, wanajikuta wanatoa nyimbo mbovu. Washa moto Simba, mishabiki wako tangu Jisachi mpaka kesho na kesho kutwa. Kinachompa stress Diamond, hakuna wimbo alioimba yeye kama yeye bila kumshirikisha mtu na akatoboa. Ngoma zote kali za Diamond ni kupitia kolabo. Huyu anasema ni wazo zuri, lakini ni huzuni kuona bado unagombania trend za YouTube za wasanii wa Bongo. Focus zako tulitegemea ni za mbele, kumbe bado unagombana na blessings za kina Angela. Uongo uongo bana, huo ni uongo, tunakujua. Kaka emoji ya kucheka. Mwingine pia anasema uongo bwana, kelele hizo, muongo huyo. Hiyo namba moja utadumu mwaka mzima, labda Konde Boy awe amekufa. Not neno moja, mvua ya mawe. Mtu ukiwa unajiamini kiasi hiki lazima utoboe. Kwa muziki gani unaoimba huku Konde? Okay, so hiyo hapa ni post ya kwanza. Kuna post nyingine tena hapa hapo Wasafi wameweka ya kuhusu zile movement zake. Uzalendo wa kupeperusha bendera ya nchi katika sanaa ni moja ya kitu kinachowaumiza wasanii waliozoea mashindano pekee wao, unakuja katika ujuzi aliokupa Maulana. Hakika umeletwa kufurahisha nyoyo za watu Platnumz. Wasije wakasema haujawaambia wajipange. Msanii ninayemjua kwanza kutoboa Afrika Mashariki ni Ambwene Yesaya, yeye kawashinda wakina Burna Boy. Mwingine anasema man opted for violence, eh? Msanii mkubwa anaongea michambo, toa ngoma mjomba. Sake tunajua ushapotea kimziki, una lolote? Konde Boy ndio msanii mkubwa kwa sasa. Mbona sijawahi ona Wizkid, Burna Boy, Davido, Asake, Rema, Ayra Starr na kina Omah Lay wakiandika nyaraka ndefu hizi za risala? Kweli anayejua anajua tu, hawezi tumia nguvu nyingi kuaminisha watu kuwa yeye ni bora. Unaimba nyimbo Zuena alafu unataka show arena. Hili jamaa linazeeka vibaya. Na hayo matuzo uliambiwa unanunua, akaweka emoji ya kucheka. Anachamba au Posti nyingine tena ni ya mwisho ambayo hapa watu wanasema leo Simba kachafukwa, Zuchu rudisha simu ya Bigi sasa. Anyways, mtazamo wa mashabiki kutoka kwenye page ya Wasafi. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.